Na, ni bunge la Magharibi, bunge ambalo linazungumzia maslahi ya vijana, maslahi ya yale ambayo yanatuchipuka hapa Kenya na vile vile pia vile katika kaunti ya Kakamega. Nataka kuzungumzia kwamba kuna mjadala ambao nataka ni tuguzie, maanake nataka tukimbie na muda kidogo, tuguzie mjadala wake gavana ambaye ni Gavana Fernandes Barasa na Nabii Nabwera kuhusiana na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa ODM katika eneo hili la Kakamega, na Nabii Nabwera alitoka wa pili, na walisema kwamba katika ile uchaguzi kulikuwa na rules za chama, masharti ya chama ya ODM. Wanasema kwamba kumchagua mtu la wanafanya nini? Wanabeba mkono, sio in a secret ballot, but Nabii Nabwera alitaka a secret ballot na gavana naye Barasa akachaguliwa na kuinua mkono. Tunaanzia kwa hilo, tukimaliza tutakuwa tunafunga bunge la Magharibi, alafu tutakuwa tunazungumza tena baadaye tuone tutakutana lini. Tunaanza na hapo, sijui tuanze na wewe, alafu pia kuna ndugu yuko pale nyuma, pia atakuwa anazungumza.
Tuanze na kiongozi kama kawaida.
Okay, siasa, mimi si mwanasiasa, mimi si mwanachama wa ODM. Mimi ni mwanachama wa DAP. Na mimi naweza sema siasa ya ODM ambayo tumeshuhudia hapo Jumatatu, hapo ukiangalia vizuri haikuwa siasa kati ya gavana na Nabii Nabwera. Hiyo ilikuwa siasa kati ya gavana na Oparanya, kwa sababu Oparanya alikuwa na mrengo yake, alikuwa timu ya Elsie Muhando na Nabii Nabwera ambayo pia alikuwa na delegates wake. Lakini ukiangalia sheria ya ODM inasema ya kwamba unaweza piga kura za chama, nomination zinapigwa kupitia njia ya mlolongo, si ndio? Sasa mimi naona sheria ilifuata jinsi inafaa kufanywa na gavana Barasa akachaguliwa kama mwenyekiti wa ODM. Na sisi hatutaki kujua nani gavana mwenyekiti wa ODM. Sisi tunataka maendeleo hiyo chama, kwa sababu chama ya ODM imekuwa chama ambayo imekuwa ikiwafinyilia watu wengi. Kwa sababu wewe ukipata kijana unataka kwenda kuingia kwa chama ya ODM, unataka kusimama kiti cha OMCA, utaambiwa uweke pesa fulani. Kwa sababu hauna pesa fulani, wanapatia yule ambaye ako na pesa. So chama cha ODM kimekuwa kikiwafinyilia wananchi sana, wale wagombea vijana, wale wagombea ambao hawana pesa. Hiyo ndio imekuwa shida. So unaweza pata ya kwamba the highest bidder kwa ODM is the one who always has it. That's why Governor Barasa was always elected as the governor. Na it also depends unajua nani. Ukiangalia vizuri utapata Barasa sahi amekuwa so close to the Raila. Na ukiangalia vizuri mambo ya ODM, Barasa amejaribu sana kufungua ofisi za ODM hivi majuzi. So mimi naweza sema ya kwamba ana deserve kupewa hiyo kiti kwa sababu anajaribu sana kuinua ODM huku Kakamega County.
Mimi naitwa Ismail Odendo kutoka Etenje Ward, Mumias West Constituency. Mimi nikizungumzia shughuli ambayo ilipita juzi kuhusiana na uchaguzi wa chama cha ODM, mimi nitasema kwamba kura mlolongo ilipitwa na wakati. Ilipitwa na wakati. Na mimi nataka niambie Nabii Nabwera asilalamike sana kwa sababu kura election ambayo inakuja 2027 hatutaangalia chama, tutataka kuangalia mtu personal, maendeleo yake ama manifesto yake amepanga vipi. Haitakuwa mlolongo, na ajikaze tu, kila mmoja ajikaze. Na mimi nataka kuambia Barasa, si tunampinga Barasa, tunampea motisha tu aweze, kuna nafasi bado iko mbele, aweze kukamilisha ile miradi ambayo aliahidi wananchi, ikiwemo barabara ya kutoka Mumias kuelekea Indangalasia. Asipomaliza hiyo kazi ya barabara ya Mumias kuelekea Indangalasia, Barasa hana amani Mumias Central, Barasa hana amani Etenje Ward. Sandeni.
Mi yangu ni kusema tu kwanza kuhusu kura yenye imepita hii wiki yenye hii imeisha hii na ya Monday. Barasa alideserve hiyo kiti because first yeye ndio the sitting governor na yeye kama kiongozi wa mkoa wa Magharibi, anasema jumla Kakamega.
Italanyi in short,
Italanyi, tunasema in short Governor Italanyi, Yeye ana deserve.
yes.
Nabii yeye angali ni kama ni mbunge, unaelewa? Yeye hakuje polepole, afundishwe. Akishaletwa ndiye atakuja kwa platform ya kuwa nani, ya kuwa kama anataka kuwa kiongozi, na hiyo itakuja after 2032 kama gavana amemaliza yake 10 Bila break.
Bila break. Yes.
Nabii yeye angaja, wenye wanashikana huko Nabii Oparanya kile nani, hatutaki projects. Saa hii governor tunaongelea 10, ikiisha 10 Nabii wanaweza kuja waongee maneno yao ikienda iende mbele, lakini governor deserve kuwa kiongozi kwa sababu yeye kama governor yeye ndiye anawakilisha Kakamega. Mbunge atakuja aje awakilishe kama kuwa yeye ndiye anasimamia ODM Kakamega. Gavana, mimi nasema kulingana na mimi na wenye wananiunga hapa, gavana apewe yake 10 Akimaliza aende.
Na ukiangalia vizuri, ukiangalia vizuri hizi kura za Monday zilikuwa kuangalia nominations za 2027 ya party. Sasa ukiangalia vizuri ODM nomination ya county governor imeshaenda. Barasa ameshaenda nayo. Juu kwa sababu angeanguka ugavana, angeanguka uchairman, hangepata hiyo ticket ya ODM. So alikuwa atumie juu chini, lazima aprotect hiyo ticket ya ODM.
Yasimame nayo kwa sababu unajua hatuongei kwa ubaya. Nabii angali akuja polepole. Governor ni mtu ambaye ako na miradi. Hata ukiangalia miradi zenye governor amefanya hii ni mingi sana. Governor kitu cha kwanza aliridhi ile nyumba haina chochote.
Ndio hiyo ndio
Hauwezi ukamlaumu.
Una hakika?
Niko na uhakika. Aliridhi ile nyumba hii hakufanya kazi. Sasa yeye, unajua nyinyi mlikuwa mna expect governor kuja fanya, lazima malize hizi vitu zenye zilikuwa hapa katikati, ndio sasa akuje muone kitu ingi. Yeye ukimpea hii miaka yenye inakuja 10, ndio unaweza ukamjaji umwambie ulifanya nini. Hii kuna hivyo vitu kama hizo. Sasa kulingana Bukhungu ndio hii saa hii carpet, kitu ambayo hukuwahi iona na haungeiona Kakamega. Haungeona hiyo kitu Kakamega. Wacha nikwambie ni hiyo tu.
Okay, sawa.
Si yenye kwa nayo kwa nyumba.
Bana,
Mimi nataka niulize hivi.
Mi ningependa kuwapinga hivi. Hii carpet mnazungumzia ya Bukhungu hii. Is it national government or county government yenye imeleta hapo nini? Unajua mna in partnership, si ndio?
Waliungana ama
Tafadhali mwenzangu, tafadhali. Sa napenda kusema hivi, mambo ya ODM Barasa, wacha tumpee kazi.
Yes.
Asante.
Acha afanye kazi yake. Acha tumpee afanye kazi ya Mimi nikianza hivi naongea na kuna vyama mbalimbali zimetoka.
Time. Kazi yake.
Kuna mwenzangu senator from Mandera. Sasa ni senator, alikuwa nominated MP. Sasa ni senator anaitwa Ali Roba. Ni mkubwa wa chama inaitwa UDM. Na hiyo chama nimeona imekuja na maendeleo sana. Juzi nimekuwa Mount Elgon. Chama UDM inafanya kazi mzuri sana. Na naona hapa pia
Kidogo kidogo, maendeleo gani hapo? Maendeleo. Guza kidogo.
UDM ya Ali Roba.
Maendeleo gani imeleta?
Maendeleo. Okay, kwa jumla
Sawa, kujumuisha ni kuchukua jagi kuweka na sufuria pamoja. Sasa
na hiyo sufuria kayo iko na kayo sufuria ni moto unaweka jagi sitachomeka.
Guzia tu kidogo.
Jagi na jagi ni plastic na sufuria ni Naam.
Kidogo tu, tuguzie maendeleo yale hiyo chama imeleta.
Okay, maendeleo ya UDM ukiangalia side za Mount Elgon.
Naam.
Nisiende Mount Elgon by the way, naenda side za Bungoma. Juzi nimekuwa ukiangalia barabara kutoka Bumula ukienda ni kuna jamaa ameweka hapo kwa ofisi ya ni wananchi sana wa Bungoma wanaenda pale kulalamika sana maisha yenye wanapitia saa hii na hii serikali yako nayo. So kupitia kwa UDM ya Ali Roba saa hii yenye iko saa hii Kenya 13, namba 13 UDM ya Ali Roba former MP, hiyo chama itapeleka mbele Kenya. Tuachane hii kelele za hivi vyama mingi. Naona mnalia UDM mara DPK mara nini. Saa hii vijana nawaambia tusupport UDM ya Ali Roba, ni kijana amekuja na shupavu sana. Tuachane na kelele zingine.
Huyo Ali Roba anajua Kakamega?
Naam.
Tunapoongelea vyama, kuna chama ambayo kimekuja juzi, sijui kinaitwa sijui DCP ama nini.
DCP.
Hiyo chama mimi nikiangalia vizuri, hiyo ni chama ya ukabila. Ukweli ama uongo?
Ushaisikia mali? Mimi naangalia UDM.
Tunaongelea kwanza DCP, chama ambacho Cleo Malala amepewa deputy party leader.
Ni ukabila.
Ni ya ukabila. Na sasa tunaambia Cleophas Malala ya kwamba sisi hatutaki chama ya ukabila hapa Kakamega.
Naam. Naam.
Yeye kama aliachana na ametoka NC kutoka 2022 mpaka saa hii, ametoka chama ngapi?
Yeah.
Ametoka NC, akaenda UDA, ameshatoka UDA, ameingia DCP. Sijui next ikifika next year atatoka ingie gani. So sisi tunasema yeye kama anataka kiti cha ugavana akikuja na hiyo chama cha DCP, sisi tutamtuma nyumbani mapema, kwa sababu sisi hatutaki mkabila.
Naam. Mapema.
Wewe na nani? Wewe sema mimi nitamtuma nyumbani mapema. Wewe kibinafsi.
Wangapi wanasema watamtuma nyumbani?
Ni wengi, ni wengi, ni wengi sana, ni wengi naunga mkono.
Wangapi? Wewe wangapi?
Na nikasema hivi UDM na kuangalia saa hii vijana, tukiangalia UDM saa hii, UDM na ni chama iko na power.
Wangapi watamtuma nyumbani na hiyo chama? Ama hujui hiyo chama inaitwaje? Eh? Hatusemi UDM, tunasema DCP.
Ya DCP, na mimi naunga UDM mkono.
Sasa unajua mimi
DCP, DCP, naam.
UDM iko sawa, tunaongelea DCP hatuitaki.
DCP mnasema amuta amutaki,
Hatutaki chama ya Gachagua.
Aya, angalia mavijana.
ukikuja naye inapanda juu.
Angalia mavijana, it is a high time saa hizi.
Naam.
Tuache, ngoja wewe nyamaza kidogo.
Gani?
Naam.
It is a high time saa hizi tuache kupiga hizi siasa za vyama, sijui vyama.
Yes. Naam.
Saa hizi it is a good time tunaangalia viongozi. Unajua hii story, ngoja ngoja.
Viongozi. But sasa
Hii story ya kuangalia vyama inafanya some of us tumemess.
naam.
Ukiangalia from nini grassroots levels.
Tumemess na hii kitu imetumess kabisa, ile tunaangalia ati tuna vote chama. It's a high time saa hizi tuanze kuangalia viongozi tu.
Ushaisikia shule ilikuwa ina perform, si ndio? Huyo principal akatolewa. Si ndio? Alikuwa ina perform vibaya, si ndio? Principal mwingine Vile principal mwingine alikuja, akakuja na another intention ya kuinua shule.
Akakuja.
Hiyo shule vile ataanza kuinua hiyo shule, wazazi wataanza kumsifia. So atakuwa analaumu ule. Sasa mbona tusifie UDM yenye itakuja na new agenda yenye itasaidia wananchi? Tuachane hii mambo na kelele zingine. Wananchi wenzangu, tuachane hizi vyama zingine, tusupport UDM yenye imekuja na new agenda. Juu ni new principle.
Party leader ni nani? Juu mimi hata simjui.
Ali Roba.
Anapatikana wapi?
Mandera.
Na huku chairperson Kakamega?
Chairperson Maxwell Munyendo.
Oh, sasa hatujajua jinsi ya kujiunga.
Jinsi ya kujiunga.
Tutajiunga naye.
Jinsi ya kujiunga.
Lakini inafaa tujue kwa sasa chama ambayo ni strong hapa Kakamega, chama ambayo ni strongest sana ni ODM, ikifuatiwa na chama cha DAP.
Naam. Yes. ODM. Yeah.
Hizo ndio chama mbili ambazo zimeshika hapa Kakamega.
Kakamega.
Sasa hiyo yako itabidi tungoje maybe hapo 2047
Sasa sasa vile iko ndio imeinuka. Ndio maana nimetumia example, ndio maana nimetumia example.
kitasimamisha urais. Kitasimamisha urais.
Naam.
Ama ni chama ya Boni Khalwale.
No. Capital no. Hiyo ni Ali Roba, former MP, sign Senate.
Gen Z.
Na unaona sasa kuinuka chini alafu uinuka na hiyo paa, unaangalia mahali pe kuna uzito.
Okay.
Sasa nimekuambia ukiangalia shule mahali hiyo shule ilikuwa ina perform vibaya.
Kitu ambacho naweza kuambia, Unaona, kitu ambacho naweza kuambia, sai most of the MPs ama wale viongozi ambao walitoka kwa siasa, ambao wakatoka kwa siasa, wanajaribu kufungua vyama vyao.
Naam. Yeah. Naam. Naam.
Because hizi vyama tunasema ni kiosk ambazo zinakupea bargaining power.
Yeah.
Hizi chama utapata ikifika 2027 hizi vyama vinaenda kuungana na vingine. Kwa sababu hiyo chama haitasimamisha rais.
Na inakuhakikisha saa hii, na inakuhakikisha saa hii.
Sawa, tutarudi hapa kwa bunge la wananchi na kuangalia kama itakuwa na rais.
Na inakuhakikisha saa hii UDM kuanzia chini saa hii hadi juu.
Itasimamisha rais.
Yeah.
Mimi najua vizuri hiyo chama itaungana na zingine.
Yeah.
Yeah.
Unaunga mkono? Kuna hapa na mwenzangu anaiunga mkono. UDM, UDM.
Mimi hata ndo naisikia leo.
Ona Gen Z.
Mwenzangu iko.
Gen Z.
Unaweza Iko, unaweza mwenzangu anaitambua.
Naisikia leo.
Kwa urefu, wacha nikueleze kwa urefu. Inajiita United Democratic Movement.
Iko mwenzangu anaijua. Na unatoka wapi?
Unajua
I think
Khwisero.
Khwisero.
Mimi hata nyanyangu hajui hiyo chama. Nyanyangu anajua.
Unaona?
Naam.
Unaona mi I think hivi.
Yes.
Unaona hii, unajua enzi za Moi.
Naam.
I think tulikuwa na only two party, was it two or one?
Moja.
Ilikuwa one.
Kano.
So mi naweza kuwa kwa upande wangu naweza kuwa na laumu the government ya kuallow watu wengine kuregister multi-party hapa Kenya. You know why?
Constitutional right.
Yeah, even if it's a constitutional right. But skiza, these parties are going to divide Kenya into several parts.
Mbona kwa shule wasiweka prefect mmoja?
Unajua sasa tukilinganisha, unaona, tukilinganisha shule.
Mbona shule wasiweka prefect mmoja? Waweke kila, lazima kuwe na sanitary, lazima kuwe na wa upishi, lazima kuwe na wa class, lazima kuwe na mbona mtu asikuje na chama then tunaona hadi kuna siku ushaipata mni wewe ni head boy lakini walimu wanakejeli wafanye nini wakurudishe chini, wanaweza inua mwingine aweke juu. Sasa UDM inainuka juu ifinye chini.
But mi bado tunajidefend.
Yes.
The Mois enzi za Moi zilikuwa poa kuliko sasa.
Yeah.
Unajua these parties maze, they are going to divide Kenya into parts. Unajua we as a Gen Z inafaa ukuwe unaangalia your future. Unajua tunasimama tu hapa kwanza kusupport parties zenye zitaenda kudivide, unaenda kukosana huyu msee juu ako UDA, we uko umesema aje chama?
UDM, UDM.
Huyu ako UDA, uko UDM. Unakumbuka ni ndugu yako.
Naam.
But due to these parties you are going to divide. Unaona saa hizi bana undugu. Acheni kufuata mambo na wanasiasa. Unajua they are just campaigning saizi.
Si wanasiasa, si wanasiasa.
Sikiza kwanza, wanakosana hapa saizi, but at the end of the day ukienda kwa meza they are together, wanakula. So wacha tuingie kwa siasa na Ngoja, wacha tuingie kwa siasa na akili.
Na mimi wanga hajakosana. Na mimi wanga hajakosana. Unajua umetumia statement wamekosana, basi kama huyu upande wangu Yeah, sasa hawajakosana.
Ni mfano tu, ni mfano tu, unajua huelewi.
Na mfano lakini sasa wrong.
Aya, Tulia kwanza.
Yeah.
Kitu ingine, Gen Z.
Naam. Yeah.
Nilivyosema inafaa tuingie kwa siasa na akili.
Yeah. Hey.
Si ndio? Aya, ya pili, mimi namsupport sana bwana gavana.
Naam.
Akuwe party leader wa nini? Wa ODM Kakamega County.
ODM.
Unajua ni kwa nini?
Na useme alikupea t-shirt.
Subiri. Unajua ni kwa nini?
Alikupea.
Hakunipa.
Alikupea.
Hakunipa. Hakunipa.
Sijapinga.
Tulia. Unajua ni kwa nini? Huwezi kuwa baba mwenye nyumba, huwezi kuwa baba mwenye nyumba, alafu majukumu mengine umwachie ndugu yako kuja kutekeleza. Unaona? So that's why mimi nasema aje. Congratulations bwana governor, hapo na kusupport FCPA mimi naye. Okay, congratulations bwana governor.
But kwa zile maneno tumeongelea, yani jaribu kubalance this county maze. Unapata the other ends, unapata security ni mbaya, venye wamesema niachie national government, but also you can help us.
Amesema vizuri sana. Najua mjadala umenoga. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Ni bunge la Magharibi, tunazungumzia sana masuala ambayo yanahusu siasa, elimu, maendeleo ya kaunti, sivyo? Na sasa unajua tumeanza mapema, taka pia wengine pia tuteremke kama na, lazima tuhakikishe kwamba bunge la Magharibi tunakuwa tunaangalia yale ambayo yanatendeka kule chini. Nasema pia tena shukrani kwa wale wote ambao wamefika, ambia wale ambao hawajafika basi wanakosa utamu. Nasema power. Power. Vijana power. Power. Viva. Viva. Haya, sema kwamba nakatiza pale niite Papa Chiteri. Imekuwa Amaica Media. Sema Amaica Media.
Amaica Media.
Yeyote ambaye pengine atakosa kupata hii uhondo, basi jaribu kwamba ufike hapa. Kuanzia leo tutakuwa tunaanza tunazungumzia masuala ya vijana yote, tukimaliza baadaye tutazungumza zaidi.